Yesu apewe sifa na kusalimia kupitia jina la Yesu Kristo. Mungu wetu ni mwema sana. Bwana apewe sifa sana. Kati niko hapa amezungumza mambo na mimi, kanipa andiko hili tofauti na andiko ambalo nilikuwa nalo. Nasoma kitabu cha Mwanzo sura ya 18 mstari wa 14. Biblia inasema kuna neno gani lililo gumu la kumshinda Bwana? Kwa muda wake nitarudi, nitakurudia wakati huu huu mwakani, na Sara atapata mwana wa kiume. Bwana apewe sifa sana. Nilikuwa nikisoma Biblia na kuona ishara nyingi za ajabu na za kushangaza ambazo Mungu ama Yesu alizitenda ndani ya Biblia hii, lakini pia hata watumishi wake waliomwamini yeye waliweza kutembea kwenye ishara kubwa sana. Lakini pia wanafunzi wake Yesu, siku moja Yesu akawaambia, kazi ninayoifanya mimi, nyinyi ama kila aaminiye na kutembea kwenye ile njia ya kwangu ya kweli yangu, maanake haya nitendayo mtafanya zaidi ya haya. Bwana apewe sifa sana. Sasa dunia ya leo ilivyo, na hata wana wa Mungu walioko kanisani, pale ambapo Mungu anafanya mambo kwenye maisha ya watu, wao wanakuwa hawaamini kwamba je, hii Mungu amelitenda, haiwezekani. Hawampi Mungu utukufu kwa yale ambayo yanatokea, na zaidi ya yote manake wanarudisha utukufu ama kusema hapana, kunakuwa kuna namna nyingine ya kile ambacho kinatendeka. Anayetenda Mungu, lakini anayepewa utukufu ni mwingine. Bwana apewe sifa sana. Kama unaamini Mungu ameumba vitu vyote, kwa nini ushangae maajabu yake ambayo anatenda na pengine ni madogo sana, hajayaachilia yale yaliyo makubwa? Bwana apewe sifa sana. Mungu amenipa ujumbe huu kukwambia hakuna neno lolote ambalo gumu Mungu analishindwa. Na leo hii nikuthibitishie, Bwana apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Kwa sababu kuna watu ambao hawaamini Mungu anatenda, Mungu anafanya, Mungu anaponya, Mungu anafungua. Yaani Mungu anaposhuka aidha kwa ishara tu kiasi fulani akawatendea watu wengine, kuna watu wanaibuka ambao ni mashetani watu, wanaanza kuzungumza maneno mabaya kwa habari ya kazi ya Mungu anayoitenda juu ya maisha ya watu. Yeye anasema, je, kuna neno gani lililo gumu ambalo siliwezi? Anamwambia Sara ambaye alikuwa hapati mtoto, ni kikongwe. Malaika alikuwa anazungumza na Ibrahim, Sara akasikia akacheka. Inawezekanaje mimi kikongwe? Biblia inasema kwamba malaika wasema kwamba hakuna neno lolote ambalo Bwana analishindwa. Sasa Mungu anayasikia yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Bwana apewe sifa sana. Na nakwambia na nakuhakikishia, nyumba hii itatembea na ishara na maajabu zaidi ya yale ambayo unayaona leo hii. Kuna namna ambayo Mungu anakwenda kuachilia, kwa sababu hakuna neno lililo gumu ambalo Mungu analishindwa katikati ya maisha ya watu.
Sifa sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Bwana apewe sifa sana. Nakwambia hivi, nilichokisikia wakati tunaomba, Mungu anasema anataka atembee na sisi kwa maajabu zaidi, ili jina lake sasa liweze kutukuka na watu wengine. Manake kazi anazotenda Bwana wazione na wazungumze kwa namna nyingine, lakini ndiye Mungu ambaye anatenda na wao watasalenda, kwa sababu ni Mungu anayetenda katikati ya maisha ya wanadamu. Bwana apewe sifa sana. Sasa ujumbe wangu ambao Mungu amenipa, na kuna watu leo neno hilo watatembea nao, manake Mungu anawachagua. Bwana apewe sifa sana. Mungu anachagua. Unasema niwe miongoni watakao kuita Mungu na kuwaitikia. Niwe miongoni watakao kuita na kuwaitikia. Mungu. Bwana apewe sifa sana. Mungu ameniambia sisi ni miongoni, lakini leo kuna watu pia wanatakiwa wachaguliwa hapa. Wao miongoni mwa watu watakaoliita jina la Bwana na watembee kwa ishara na ajabu ambazo Mungu ameziteua leo hapa katikati yetu, kwa sababu yako mambo yanayoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Mungu anataka athibitishe, ashuke kwenye madhabahu hii, itembee kwa namna ambayo watu wanashangaa. Ngoja nikufundishe kitu ambacho Mungu kanifundisha kwa muda mfupi. Nimekuja nimejiandaa kwa namna nyingine, lakini kanibadilishia mambo nikiwa madhabahuni. Ngoja nikufundishe. Yeremia sura ya 33 mstari wa 3. Ni andiko ambalo tumelizoea kulisikia, lakini hapo ndipo ambapo Mungu anataka aseme nasi. Maandiko yanasema, niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyo yajua. Baba, mimi ni chombo, niko tayari unitumie kama upendavyo kuhusiana na kusanyiko hili. Ee Bwana, niongoze, Roho yako Mtakatifu awe pamoja na mimi. Mafunuo yako, hekima yako na Roho wako akawe katikati yetu mahali hapa. Baba, neno lako la ufunuo, maarifa, unabii ukawepo miongoni mwa ibada hii. Ninasema asante katika jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana apewe sifa sana. Biblia inasema niite nami nitakuitikia. Ukisoma tu neno niite linaonyesha ni hali ya kumwambia mtu kwamba niite, ukiniita nitakuitikia. Lakini sasa inawezekana ukaita mtu na asikuitikie, akakusikia kabisa, lakini asikuitikie. Mungu akaniambia hivi, mwanangu, watu ni kweli tunamwita, Tunamuita Mungu na Mungu hatuitikii, na kuna watu ambao Mungu wanamuita na Mungu anawaitikia. Leo akaniambia hivi, 2022 nataka nijichagulie watu watakaoniita waonekane kwenye mambo makubwa, watakaoniita wakiwa hapa nionekane utendaji wangu kwenye mambo makubwa sana. Bwana apewe sifa sana. Niite nami nitakuitikia. Bwana apewe sifa sana. Unajua kwenye maisha yetu ya kawaida tulio nayo, unaweza ukaniita mimi nisikuitikie, na ukasema ninamuita lakini kaamua kunyamaza. Kuna vitu vinavyopelekea unayemuita nyamaza. Kuna sababu. Inawezekana umemkosea, umemkwaza, akanyamaza, asiitikie. Sasa leo watu wengi tuko kanisani, tunamuomba Bwana, tunamuita Mungu, lakini inawezekana Mungu hatuitikii kwa sababu kuna vitu ambavyo pengine Mungu hatujakaa naye sawa sawa. Ndio maana inakuwa ni ngumu kuyaona matokeo kwenye maisha yetu. Lakini leo hii Mungu anataka tumuite wote na atuitikie, na tuwe miongoni mwa watu ambao tutaliita jina lake na Mungu atuitikie. Leo hii, jioni ya leo, Mungu anakwenda kujichagulia watu. Sikiliza. Katikati ya wanadamu, katikati ya nchi, katikati ya wilaya, katikati ya tarafa, sijui kijiji, Mungu huwa anajichagulia watu ambao watamuita kwa jina lake, alafu ashuke aonyeshe maajabu katikati ya wanadamu walioko eneo lile ambalo pengine wanamuita Bwana na haonekani, ama pengine Mungu hawaelewi yeye anaweza. Kwa hiyo Mungu anaweza akajichagulia watu fulani fulani wakasimama wakawa wanamuita Bwana na Bwana akaitika kwa viwango vikubwa. Ribosa leo, jioni ya leo, Mungu anataka ajichagulie kwenye anga hili, eneo hili, watu watakaosimama na kumuita Bwana aonekane kwenye maisha yao. Bwana apewe sifa sana. Waganga wanaita miungu yao na wachawi wanaita miungu yao. Ajabu, tukimuita Mungu wetu akishuka, hao hao wanaotumiwa bila kujua, wao husema anafanya kwa ishara za uganga na ushirikina, wakati ni Mungu aliye hai anayetenda kazi kwenye madhabahu za watu. Mungu anasikia haya mambo, na yeye ameahidi jioni ya leo anataka atembee na madhabahu hii kwa ishara za ajabu sana, za kutisha sana, ili sasa athibitike kwamba je, huyu ni Mungu ama ni nani katikati ya maisha yao. Anasema niite nami nitakuitikia. Siku 120 tunapomuita Mungu sio siku za mchezo mchezo, manake ni siku ambazo watu wameamua kujitoa sadaka kumtafuta Mungu ambaye wanataka aonekane kwenye maisha yao, wale waliomaanisha. Manake Mungu anajichagulia watu ambao watawaita, ambao wataliita jina lake, alafu wasababishe mambo kwenye ulimwengu wa roho. Niite nami nitakuitikia. Anasema nikuonyeshe mambo, nitakuitikia. Mtu anapoitika, maanake yuko tayari kukusikiliza unachokisema. Mungu tunapomuita mahali hapa, anapoitika, maanake anasikiliza maombi yetu, anasikiliza mahitaji yetu. Bwana apewe sana. Anasikiliza.
Sasa tunapomueleza mahitaji yetu, maana yake pia Mungu anaona tunapomueleza kwa uaminifu, anaona maisha yetu tuliyoyatoa kwake, anaona kabisa na kusikia, lakini pia anasikia hata upande mwingine. Nani anasema nini kwa wale watoto wa Mungu walioitwa kwa jina lake wanapomueleza? Wengine wanasema kwa habari ya wale ambao wanamtafuta Mungu kwa njia ya kweli, wameyatoa maisha, anatusikiliza, lakini na upande mwingine anasikiliza. Inawezekana usinielewe. Iko hivi. Naomba watu wanne nikuonyeshe jambo hapa. Biblia imetaja Mungu wetu ni Mungu mwenye wivu, ni Mungu pia mwenye wivu. Sasa ngoja nikuonyeshe wivu wa Bwana ulivyo. Njoo hapa tu, njoo huko. Basi njoo tufanyie tu. Sorry. Njoo. Sogea. Sasa haya ni makundi mawili. Si ndio? Hawa watu wanamtafuta Mungu, wanamuita kweli. Kwa ile kweli ya Mungu aonekane kwenye maisha yao, aonekane kwenye huduma wanaoifanya. Kama ni kanisa, Mungu azirike, watu wafike, wafunguliwe, wapone. Ndio kazi wanaoifanya. Manake ni upande wa Mungu. Bwana pesa sana. Tufanye na huyu wa kiwewe. Wanamuita. Lakini hapa wanaomuita katika ile kweli kwa kumaanisha, tuchukulie ni watu wawili waliovaa kufanana fanana. Sawa. Na Mungu mwenyewe kafunua kufanana fanana, maana hawa mambo yao yanafanana fanana, wanamuita Mungu kweli kweli. Mwenzangu na mimi hapa tena kapiga nyeusi yenyewe. Mimi sikujua kama Mungu atanifunulia hilo la yenyewe. Sasa kinachotokea, wakimaliza kuomba, huyu sasa anaweza akatoka, wakaachana, mpendwa tu mwachane sasa, barikiwe na nini na nini hivyo, wanaondoka zao. Huyu naye anaondoka zao. Sasa huyu hata mkikaa, hata mkiendelea kupenda mbaki hapa nyuma. Sasa hawa wakikutana, hawa huyu mpagani mmoja tu yuko duniani, alafu huyu ndio hivyo, yaani ndio wale wa hivi, yaani vitu viko katikati, yaani huku huku, yupo yupo. Sasa sio kama wewe, nakwambia shoga, yaani endelea kanisani, hata sielewi hivi ile itakuwa ni ngumu kweli ama itakuwa ni nini? Sasa Isaya hawa mambo yao yanafanana, unaona maswali. Sasa hawa wakati wanazungumza, tuchukue mfano huyu ni Mungu. Manake huwa Mungu anasikia kinachoendelea. Kasikia maombi ya hao, hebu rudi tena. Njoo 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 tena, tumalizie. Niweke vizuri, pia vizuri, watu waelewe, uone. Njoo. Rudi mtu hapa mpokoa. Sasa wakati wanaomba, malaika yuko ambaye huwa anachukua taarifa. Nilikuwa nataka niendelee na somo hilo, lakini Mungu akasema tuzungumze hiki kitu. Anaitwa Gabriel. Yeye huwa anabeba na kuzipeleka kwenye kiti cha enzi cha Mungu. Ama kuna wakati Mungu anasikia mwenyewe, wala hahitaji kupelekewa. Kwa hiyo Mungu anasikiliza maombi ya hawa watu. Anaona Kabisa. Na ukiangalia hapa wamemechimechi. Umeona? Manake ni nuru nuru nuru, lakini mwenzangu na mimi hapa ndio hivyo tena. Sasa anasikiliza maombi ya hawa, anaona dhamira zao, anaona kabisa miongoni mwa hao wanangu kuna wawili walio wa kweli, dhamira yao ni ya kweli na maombi yao ni ya kweli, lakini katikati humu yumo naye kaja kujihuzurisha. Nikizungumza hivyo unaelewa. Sasa Mungu kasikia wanatawanyika kama walivyotawanyika Nineve. Kasikia huyu akiwa na huyu shosti wake wanazungumza, mkuu wa giza naye anasikiliza, anasema yes. Shosti anasema ndio maana mambo ya kanisani bwana, mimi hata sitaki kuokoka, bora kuendelea kula tu bata. Eti wanasupport. Mungu anasikia huyu ni mlokole mpagani, yaani mlokole mpagani, mlokole mpagani. Anasikiliza anayoyazungumza, anayemwambia huyu na anayoyasema ni ile kazi ya Mungu inayoendelea kwenye maisha ya watu. Kwa hiyo Mungu anasikiliza kwamba anasikiliza. Mungu, Biblia inasema Mungu ni Mungu mwenye wivu. Kwa hiyo kama anayezungumzwa ni mchungaji ambaye Mungu labda anamtumia kwa neema hiyo kufanya kazi yake juu ya watu waliokusanyika eneo lile ambalo Mungu amelitenga kwa ajili ya watu kumwabudu, Mungu anasikia aha, sawa. Kwa hiyo hivyo tu wanamzungumza, wanasema hivyo. Mungu ni Mungu mwenye wivu, anachoamuaga anafanyaga hivi, ninaongeza. Kumbe wanazungumza yale matendo yangu ninayoyatenda katikati ya watu, manake hawayaamini. Ni Mungu mwenye wivu, manake anamuongeza huyo mtu, anampandisha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine, ili matendo yake sasa yatendeke mpaka watu wengine yani washangae zaidi, watafute namna, lakini stili anabaki kuwa Mungu kwenye maisha. Sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Anapofungua watu, watu wengine wanasema hakuna lolote, itakuwa ni uchawi, itakuwa ni uganga. Mungu anasikia na anamwona mtumishi wake anapofanya kazi na kumtafuta Mungu kwa juhudi, manake hasira ya Mungu inawaka. Anasema mwanangu, nitamuongeza kanisa lile, nitaliongeza kanisa lile, nitalitenga iwe ni mahali ambapo nitashuka na ishara zangu zitaonekana. Manake kanisa kama lilikuwa kwenye kamtaa ama kitongoji, litaanza kupanuka, litakwenda wilaya, litakwenda mkoa, litakwenda Tanzania na mpaka nje ya Tanzania litasikika. Ni Mungu anaamua kujitukuza sasa kutoka kwenye kitongoji anaenda dunia nzima. Bwana pesa sana, anaenda dunia nzima. Bwana pesa sana, anaenda dunia nzima. Rudeni mkae. Bwana pesa sana. Mungu akanifundisha jambo moja hivi. Unapopigwa mawe, unaporushiwa maneno yasiyo na kweli yoyote, mshukuru Mungu na piga goti, mwambie Bwana, hawa watu wape maisha marefu ili waone ishara zako na kazi zako vile ambavyo zinatendeka katikati ya miongoni mwa watu uliowachagua. Bwana apewe sifa sana. Niliwahi kukuambia huko nyuma, bado tunaanza kwenye matibabu. Kadri Mungu anavyozidi kuonekana, mwanzo unapoanza jambo utazungumzwa kwa maneno mengi sana. Amekosa kazi ya kufanya, hawa walokole bwana, mambo yao haeleweki, matusi kila namna mtu atatamka. Tumekuwa hapa tukisali, wanapita watu tunawasikia kabisa. Lakini Mungu anapoanza kuinua kazi yake na kuonekana, hao hao tena wataanza kubadilisha.
Bwana apewe sifa sana. Watabadilisha. Kwa hiyo maneno, vichembe, misemo itakayowekwa, itakayozungumzwa isikukatishe tamaa. Songa mbele kumtafuta Mungu. Bwana, ibuka mtu anakuita eti mchawi. Mchawi? Mimi sina uchawi. Anaita mchawi, maana yake amekuloga ni shingo. Ameshindwa. Na anasema 2022. 22. Bwana Yesu sana. Kwa sababu ufalme wa giza na wenyewe wako hivi. Wanatuma maajenti wao, wanakuwemo katikati ya wapendwa, wanakuwemo katikati ya kanisa. Alafu hao hao ndio wametumwa kuharibu kanisa, hao wametumwa kuharibu kazi ya Mungu. Watataja kambi walipotokea mchana kweupe. Watataja wakuu wao waliowaagiza. Watataja kwa sababu Mungu anakwenda kuzilika katikati ya kila ibada, katikati ya kila jambo ambalo tunakwenda kulifanya katika jina la Yesu Kristo. Kwa sababu kama ni mwana wa Mungu hawezi akazungumza vitu vya ovyo ovyo. Hawezi akazungumza vitu vya ovyo ovyo. Yaani Mungu anatenda na kufungua watu tunaweza kusema hapa chungaji hamna. Katakuwa kana namna kanatumia. Hiyo namna ipi ndugu yangu? Tuuliza. Bwana Yesu sana. Alafu anayezungumza aliyekuja huyu. Wewe sasa kama ametumwa. Sasa kama ametumwa. Sasa watawataja waliowatuma. Bwana Yesu sana. Watakuja wanatembea lakini watatoka hawatembei. Watajialishia huyu. Alafu sasa tuone. Bwana Yesu sana. Tuone. Bwana Yesu sana. Tuone. Bwana Yesu sana. Eti kuna namna. Na bado. Hii Mungu anasema niite nami nitakuitikia. Kuna watu sasa maandiko yanasema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa. Hivi unataka tu tunamtafuta Mungu alafu tunabaki pale pale? Anayemtafuta Mungu, Mungu anakuwa anamuinua, anamtoa kiwango kimoja kumpeleka kiwango kingine, anaanza kumuonyesha mambo makubwa na magumu ambayo usiyoyajua. Hujajuaga tu. Yaani mambo mojawapo nikuonyeshe, anaposema hivi, anaposema niite nami nitakuitikia, nami nitakuonyesha mambo makubwa magumu usiyoyajua. Unajua kuna mambo magumu usiyoyajua, alafu Mungu akufunulia unasema hii na hili. Bwana pesa sana. Kuna wakati anakuonyesha hivi, unajua fulani anataka kukuua. Hivi unajua kuzimu nimechagua watu maalum wewe kuhakikisha unatoweka. Bwana pesa sana. Unafunuliwa na unaelewa kabisa, maana Mungu kakufunulia hadi mambo magumu. Unaweza kumshangaa unamsalimia tu kama ni mtu mzima, shikamoo. Shikamoo mama, unamwambia shikamoo mama. Ila umeshafunuliwa. Anakutafuta kwa kila namna, anashangaa upo tu. Na ukipishana naye hata kukuangalia hawezi, na wengine wanaacha njia. Yaani ulikuwa njia hiyo unashangaa na kula kushoto. Hawezi kutana na wewe. Alafu mambo magumu na usiyojua, maana unapokuwa kiongozi pia kuna mambo ambayo Mungu anakufundisha. Unaweza ukawa hapa kabisa, unajua kabisa huyo aliyopo ametumwa hapa. Unampimia tu, unamwangalia. Kama umeona kitu unamwangalia.
Ndio hii kuonyesha mambo makubwa na magumu, uwe na kifua cha kuyabeba mambo. Unauangalia mchezo wapi? Unaangalia dira ya mchezo, unamwangalia Mungu amekufunulia wewe, unamwangalia, unaangalia mwisho wake utakuwa. Mungu anapofunua mambo makubwa ukifika kwenye level hii, kuna mambo mengine anakuambia mwanangu, wewe liangalie tu hilo kama lilivyo. Wewe angalia tu. Kuna jambo, tulia. Kuna mambo magumu na mazito. Magumu na mazito. Unaweza ukaambiwa hata mama yako ndio yuko hivyo, lakini ndio mama. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo tunapomtafuta Mungu utuitikie na kutuonyesha mambo makubwa magumu. Sasa tunapoendelea kumtafuta Mungu kwenye maisha yetu, maana yake tutarajie pia kila inapoitwa leo tuone Mungu akifunua mambo mengine ambayo hatukuwahi kuyaona, tuone maajabu ya Mungu yakitendeka ndani, ndio kanisa kukua, ama ndio kuzilisho wa nguvu za Mungu, kwamba Mungu yupo katikati yetu na Mungu anatembea kwa viwango vilivyo vikubwa. Bwana Yesu sana. Haleluya. Bwana Yesu sana. Mimi uongo mbaya. Nafurahia sana mtu akiniita majina ya ajabu ajabu, tena yanayohusiana na Mungu. Nafurahia. Aite sana, kwa sababu hayo ndio yanayonitengeneza kunipeleka kwenye nafasi iliyo kubwa zaidi. Lakini pia kwa level hiyo hiyo, maanake huyo aliyeniita kanishindi. Bwana Yesu sana. Kanifanyaje? Kanishindi. Bwana Yesu sana. Kanishindi. Kanishindi. Bwana Yesu sana. Kuwa na moyo mkuu. Alafu ukisikia mtu anakuita majina ya ajabu ajabu, alafu unajua una Mungu wa kweli, shangilia na mwambie Mungu asante hata kwa hili. Yaani wewe umesikitika. Ndio maana wanabadilisha wachawi wao, sasa wanabadilisha wanakuita wewe mchawi. Bwana Yesu sana. Wachawi wao wanabadilisha sentensi ili wewe uonekane eti ndio wao. Sasa haya maneno hayo usibishane. Maneno unajua usijibishane na mtu wa ovyo ovyo, wewe nyamaza, hekima yako nyamaza. Alafu uone upumbavu wako utakapoishia. Nyamaza tu. Vitaisha. Bwana Kristo. Vitaisha kwa sababu Mungu yeye ni Mungu ambaye anakupigania kwa kila namna. Leo jioni ya leo nikwambie tu kwamba yajayo yanafurahisha. Mimi niseme tu yajayo yanafurahisha kwa walioko kwenye nuru, ila yajayo yanakera kwa walioko kwenye giza. Umeelewa? Yajayo yanakera sana kwa walioko kwenye giza. Na tunawatangazia lazima wahame mtaa huu, waondoke eneo hili, na eneo hili baki salama katika jina la Yesu Kristo. Lazima waachie. Bwana Kristo sana. Lazima waachie anga hili waliotesa maisha ya watu, waliofanya watu kuwa ndondocha, wanaotumia watu wengine kuharibu kazi ya Mungu, wanaotumia watu wengine kuharibu watumishi wa Mungu. Ribosata. Mungu amesema ametuteua tuweko mahali hapa, maana yake tuzivunjevunje kazi za shetani, siri za shetani tuziweke peupe, na hao hao waliofanya sirini yakaweze kuwa Bwana apewe sifa sana. Tutaweka mambo peupe hadharani. Bwana apewe sifa sana. Unajua moja, kuna vitu vingine. Unajua kinywa kinauma, unatamka jambo linatokea. Kuna watu wanawapiga watu wa paralyze, wamepiga watu wapoteze maisha yao. Wanga washirikina ni safari ya kwao, wa paralyze na wao.
Amina, amina.
Wanakamata watoto wa watu, wanawatumikiza kwenye uchawi. Wanafanya safari hii. Mungu, niko kwenye madhabahu yako. Na mimi sasa ndo nimeitwa kwenye mambo ya uchawi uchawi hayo. Yaani kuyazungumza na kwenda nao ana kwa ana, yani pasu kwa pasu. Yaani ndio nimeitwa, hamna jambo jingine. Ni hilo tu ndio maana nimeitiwa ili kulifanya, na nipo kwenye anga hili ama eneo hili ni kuyasema hayo hayo. Mchungaji, uogope kufa? Mara ngapi sasa? Mara ngapi? Mtu mmoja akanifuata akaniambia hivi. Kwa hiyo wewe kufa uogope. Umejitoa muhanga kabisa. Kabisa ananiambia hivi. Ili ananiambia ili eneo linatisha. Nikamuuliza kwani leo mwezi wa 10 huu. Yaani hili kanisa toka lianze hapa tumefikisha miezi 10. Sasa hiyo miezi 10 si nilikuwa nimeshakufa. Nafuatilia mafundisho yako. Yaani bila washaka namuuliza sasa si nipe nizungumze, ananiambia mwanangu huwezi ukatoka hapo. Yaani wewe ni ngoma hiyo hiyo. Kuna watu wamefungwa.
Amina.
Bwana Yesu sana.
Amen.
Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Nikikwambia unaweza ukasema hivi mchungaji anaongea kweli ama sio kweli? Simama uanze kuwasema wachawi kama huna Yesu wote. Unajua kama hivi vitu havija kutokea, unaweza ukasema huyu anaongea uongo. Ila hawa watu wapo. Wanaingia kwenye makanisa, kanisa likikutwa ndio hivyo liko legelege, wanaweka kambi. Kamata mchungaji, kamata watu, ngoma inakuwa lieni, inakuwa ya kwao. Wanaagiza watu. Bwana Yesu sana. Lakini hapa atakayeingia kwa jambo hilo ataenda kuwapa taarifa yao ya kwamba kule hapakaliki, pale sio salama, pale tupaache tu. Na nakwambia hivi, Mungu, niko kwenye madhabahu yako, mimi nimeapa kuwa kichaa wa Yesu, wa mambo ya Bwana. Ujaona ukichaa wangu 22 utaona huyu mchungaji ni kichaa. Ni kweli ni kichaa aliyetumwa kutoka mbinguni.
Amina.
Kuna watu wanakufa kwa kuweka historia kwenye baa. Kuna watu wanakufa kwa kuweka historia kuwa na wanawake wengi. Ila mimi nataka wakati wa Bwana ukifika, yani duniani niweke historia kwa mambo ya Bwana tu katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu wameapa anataka kuwa bilionea. Mimi bilionea wangu nitaupata humo ndani ya Yesu. Maana mimi nimeapa kutengeneza historia kwa ajili ya Bwana, kutembea naye, kufanya kazi yake. Yaani mahali popote palipo na kambi ya wanga, wachawi hao walioweka jeuri, manake Bwana ingilie kati ya wapondeponde. Wanasikia. Sema wanasikia. Wanasikia. Sasa eti uwe na pesa alafu uwe ni mgonjwa, kuna faida gani? Uwe na nyumba nzuri alafu hata ufaidi kwa kwenye hiyo nyumba, kuna faida gani?
Wanakuchezea, wanakuja usiku wanachezea watoto wako, wanakuchezea mwenyewe, wanakuchezea mume wako. Sasa watu waache hapo. Mungu anakutufanikisha, maana tuwe salama kwenye engo zote. Si wako kwenye anga hii, lazima tuwaondoe kwa jina la Yesu.
Amen. Amina.
Na nakwambia yajayo yanafurahisha. Kuna watu wajaribu kukanyaga nyumba hii, lakini wataletwa wajitambue.
Amina.
Alafu ukisikia mwanangu nakwambia hii ngoma imeumana huko juu imeumana. Yaani tutapiga mambo hapa alafu vitu vinalipuka huko, unashangaa huko huko. Huko huko. Na watakuja hapa watazungumza, niliwahi kuwangawanga hapa. Ngoma imeshindikana, nimelipuliwa. Watasema kwa vinywa vyao. Sio mimi, watazungumza kwa vinywa vyao. Kuna watu unawapimia, unawaona, unawaambia nipo sana. Yaani nipo sana. Mungu.
Amina.
Bwana Kristo sana.
Amen.
Jamani, kuna siri kubwa ya Mungu inakuja juu ya mambo ya ovyo ovyo ya kishirikina. Maanake ukifunguliwa kutoka kwenye vifungo hivyo, utamiliki maisha ya kwako, utakuwa salama na utajua. Lakini kwenye anga hili tunataka tufanye safisha safisha.
Amina. Amen.
Safisha safisha hii.
Amina.
Tunakwenda kufanya safisha safisha.
Amina.
Nakwambia tu kweli, mahali hapa hapatatosha. Sio anakuita mchawi. Maana wewe ukiitwa mchawi unasali hapa, mimi ndio baba yako. Yaani wewe ukiwa mchawi, maana yake mimi si ndio baba yako. Yaani wewe ukiitwa mchawi. Maana mimi mchungaji nako nani? Si ndio koko gwiji. Maana nakuja kufundisha hapa. Si ndio hiyo? Sasa mtaa huu sisi tunataka tuwe wachawi wachawi, lakini ndani ya jina la Yesu Kristo.
Amina. Amen.
Nasikia tu vitu hii tu trailer. Ngoja 120 ziishe. Bwana pesa sana. Ngoja 120 ziishe. Bwana pesa sana. Unielewi? Ngoja 120 ziishe. Atakayeingia malango haya atatoka na kaugonjwa, kama ni mdomo atapinda. Alafu akipinda anakuja kurudisha hapa. Wewe, yaani hivi. Hivi kwani Mungu ili athibitike, so anamtaja athibitike kwamba yeye ni mweza nini? Awapige kama ni paralyze, alafu anakuja hapa, nilitoka Buhanga nikadaguliwa pa. Mimi nimepona. Analeta matunguli yake. Tumtafute Mungu. Hizi 120 zina namna ya kwake. 20 na 22 kuna namna ya kwake. Ninakwambia kabisa. Nazungumza kwa moyo wangu, wanasikia. Wana mantena yao, wanasikiliza vizuri. Nazungumza kabisa. Kati ya ufalme wa giza na ufalme wa nuru, basi ijulikane nani aliye zaidi.
Amina.
Nani aliye zaidi? Halafu wananisikia, acha niongee nao. Njama wanayoitumia, wanatumia mitego mingi sana kuisofisha madhabahu, kuonekana madhabahu ile haina Mungu wa kweli, hakuna kitu kinachoendelea.
Kuna mtu anasikia yuko maeneo haya, yuko jirani ya eneo haya, na mimi nimwambie njia wanaotaka kuitumia kuzofisha madhabahu hii ninayo. Bwana ashanifunulia. Siongei na nyinyi, naongea kuna mtu yuko mazingira haya anasikiliza. Watafute tu njia nyingine, ila njia hiyo imeshashindikana. Bwana apewe sifa sana. Imeshashindikana na wameshaanza kuifanyia kampeni. Unajua shetani alivyo bwana, anaanza kutengeneza mazingira ya kuaminisha jambo wakati anayetenda ni yeye. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho ni jambo lile kaliandaa yeye mwenyewe. Sasa aliye na macho rohoni maanake huwa anafunuliwa tu.
Amina.
Badilisheni njia nyingine, hiyo ishafahamika, hiyo ishafahamika. Bwana Yesu sana, hiyo ishafahamika. Kuna malkia wa joka angaili na amesikia vizuri, hiyo ishafahamika, imeeleweka, haiwezi ikatokea. Unajua mambo ya leo unaweza kuwa kama chizi. Unaweza kuwa kama chizi. Unaweza kuwa kama nini? Chizi. Unaweza kuwa kama nani? Chizi. Ila hamna uchizi. Nchi ya madhabahu imeshajulikana. Hakuna kitakachotokea. Alafu sherehe iliyoko mbele yetu ishajulikana, mliyemwandaa ngoma imefeli, naweka hadharani kwa sababu mnanisikia na mimi nazungumza nikiwa kwenye madhabahu ya Bwana. Imefeli. Imefanyaje? Imefeli. Imefeli. Bwana Yesu Kristo sana. Bwana Kristo sana. Imefeli. Mchungaji anaongea vitu gani? Haya mambo yapo. Haya mambo yapo. Yamefeli. Yesu Kristo sana. Yamefeli. Na leo kikao cha leo mlichopanga kukaa majira yale yale ya usiku, na mimi nimo miongoni mwa majira hayo hayo na kuja na jina la Bwana wa majeshi. Hicho kikao hakifanyiki katika jina la Yesu Kristo. Yaani hakifanyiki. Eti anajitapa, sio anajitapa, naongea uhalisia. Mimi sina jingine zaidi ya jina la Yesu, nazungumza. Hakifanyiki. Bwana apewe sifa sana. Haleluya! Niwataje? Niwataje?
Mtumishi kapewa kifua kutunza mama, lakini ninawaona. Alafu ndio yani mimi ndio nipo sana kwenye eneo hili, anga hili nipo sana, yani nipo sana. Kitu wamepanga wafanye tukio kwenye harusi ya Mzee Simon. Hii mfanye tukio. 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 Yaani Bwana, wewe walijua umeniita nifanye kazi yako. Upinzani ni mkubwa kwenye ulimwengu wa roho. Wamepanga nisiwepo kwenye eneo hili, wamepanga niharibike, jina lako liharibike. Wewe ulianzisha safari hii na vita hii ya ulimwengu wa roho, ukanichagua niwe silaha yako ya kupambana kwenye anga hii. Wewe ndiye ukadhibitike ya kwamba umetuita, umeniita, umeniweka mahali hapa ili jina lako liinuliwe na utukuke zaidi ya zaidi. Na mimi nakwambia tu wewe unayesikiliza, niko kwenye madhabahu ya Mungu aliye hai, aliye hai, aliyeumba mbingu na vitu vyote ambavyo vinaonekana juu ya anga hili. Silaha yenu ya joka mlioiandaa kama fezea juu ya madhabahu hii, hiyo imefahamika. Manake mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Mmeshindwa katika jina la Yesu Kristo. Na wewe unayesikia uko kwenye eneo hili, unasikia sauti hii, mazingira haya, nakwambia kabisa, nakwambia kabisa, kama Bwana ishindwe. Maana usipoacha ushirikina utachanganyikiwa na utakuja unazungumza mambo ya kichawi kwenye madhabahu hii, na madhabahu hii itatamka neno na utakwenda kufunguliwa. Lakini siri zote za ufalme wa giza utakuwa umeziandika mahali hapa. Baba, umesema tukuite, utatuitikia na kutuonyesha mambo yaliyo magumu tusiyoyajua Bwana. Haya nayo ni magumu tusiyoyajua, lakini Bwana umeyaachilia kwetu. Jioni ya leo Bwana, tulioko hapa, kanichagulie Bwana watu wako watakao kuita maeneo wanaotoka. Baba, unaenda kuwaweka kama silaha yako ya vita kwenye maeneo wanaotoka Bwana, ili jina lako litukuke, na huko wakamwone Mungu aliyoko ndani yao, na madhabahu hii Bwana ikaendelee kuthibitika kwa matendo yako yaliyo makuu. Watu wakaulizana, unatokea kanisa gani? Kila malango ya mtu utakayemchagua Bwana leo hii yakajulikana kwamba wewe unaishi mahali pale, umefanya kituo mahali pale Bwana. Wachawi wa eneo hilo Bwana wakashindwa katika jina la Yesu Kristo.
Neema yako Bwana tukaione, na uwezo wako Bwana ukajulikana, katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie jambo moja gumu, ombea sana maji ya kunywa unaokunywa, unaochota kwenye visima, ombea. Unaweza ukaona mtu yuko kwenye wokovu kaingia, alafu nashangaa dakika kadhaa kaacha, asitaki tena kusali. Uchawi unaotumika, wanaenda kumwaga roho za kichawi kishirikina kwenye vyanzo vya maji, na wanatamka. Nashangaa mtu amerudi nyuma, wanatamka, wanajipatia watu watakaoanza kuwatumia kwenye ulimwengu huo, alafu mwisho wake atakuwa besti wako. Yaani unakuwa na besti na mchawi, labda mwanamke anakuzoea, anakuwa rafiki yako, alafu mwisho wa siku unakuta amekusajili uchawini bila kujua. Yaani kwenye zile sosoni wanakutumiaga usiku, aisa kwa ndoto, unakaa unafanya, atakuja anakuwa rafiki yako, alafu baadaye unakuja kushangaa umeingia kwenye uchawi kabisa. Wanasajili vyanzo vya maji. Ombea yale maji, takasa yale maji, tamka kwenye yale maji, tamka vitu, tamka. Wanatamka vitu vingi, uchumi wa mtu kuharibika, ndoa na ndoa kuharibika, watoto kutokuelewa, watu wakamate kwenye ulimwengu. Tamkia vyanzo vya maji, yaombee yale maji, usitumie tu, yaombee.